Ambao uko ndani ya damu yake. I say, utendaji wa damu ya Yesu ni wa ajabu sana.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Utendaji wa damu ya Yesu ni wa pekee sana. Ukiamini nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu Kristo, uko salama. Haleluya.
Amen.
Ushindi utakuwa ni wako, uzima utakuwa ni wako. Damu hii ya Yesu Kristo ikiingia ndani yako inaleta burudiko la rohoni, inaleta furaha ya rohoni, maana inakuwa imeshakusafisha, imekutakasa, alafu imekufanya kuwa karibu na Mungu. Haleluya!
Amen.
Alafu imekufanya kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu, kuwa mpendwa wa Mungu pendwaye.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje ukipendwa na mkuu wa nchi? Si unajisikia raha? Unajisikia furaha?
Yes.
Unajisikia kutembea kifua mbele?
Ndio.
Sasa sikiliza, kupendwa na mkuu wa nchi ni jambo dogo sana kuliko kukubwa ni kupendwa na Mungu.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Ukipendwa na Mungu manake una kibali machoni pake, na hicho kibali hakuna atakaye kuondolea.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mwanadamu anaweza akakupenda leo, kesho akakugeuka, lakini pendo la Mungu likikaa kwako kwa njia ya damu ya Yesu Kristo ni la kudumu, ni la milele.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, damu ya Yesu inafanya nini katika maisha yetu? Damu ya Yesu inatutenga, dhambi inafanyaje? Dhambi inatutenga na Mungu, lakini kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, wow, damu ya Yesu Kristo inatuleta kwenye uhusiano mzuri na Mungu. Amina.
Amen.
Lakini jambo jingine, dhambi inafanyaje? Dhambi inatufanya tujione ni wenye hatia, lakini damu ya Yesu Kristo inatusafisha, alafu inatufanya tuwe ni watu ambao tuna furaha na amani. Haleluya.
Amen.
Amina.
Isaya 59 mstari wa 2, Zaburi 38 mstari wa 14. Lakini pia kitu gani kingine ambacho dhambi inafanya? Humpa shetani nafasi ya kutushitaki. Lakini damu ya Yesu Kristo ikiwa ndani yetu hutupa nafasi ya sisi kuburudishwa na Mungu aliye hai.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana inaondoa hatia, inaondoa ile hukumu ndani yetu, alafu inaleta amani na furaha. Jambo jingine ambalo dhambi hudai adhabu ya kifo. Haleluya.
Amen.
Hudai adhabu ya kifo. Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4. Lakini damu ya Yesu Kristo hukizi mahitaji yote. Mahitaji yetu yote, damu ya Yesu Kristo inayakizi hayo mahitaji. Badala ya kifo inaleta uzima, badala ya mauti inaleta uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza, Mungu yeye huiangalia damu ya Yesu ndani yetu.
Amina.
Alafu ndani ya damu ya Yesu Kristo Mungu anafanya nini? Akishaiangalia ile damu ya mwanao Yesu iko ndani yetu, analeta furaha na amani, analeta burudiko rohoni, na sisi tunakuwa na mawasiliano yaliyo mazuri na Mungu wetu.
Yes.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na damu ya Yesu Kristo hutulinda kama Waisraeli walivyolindwa na hukumu ya malaika wa kifo. Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa 36. Kwa hiyo imo nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo isiyo ya kawaida.
Yes.
Pendwa msikilizaji wangu, imo nguvu ya uzima, imo nguvu ya msamaha wa dhambi, imo nguvu ya uweza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na damu ya Yesu Kristo, Biblia inasema hututakasa dhambi yote, hutusafisha dhambi yote. Pokea neema kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Pokea ushindi kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Pokea maisha mapya kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea agano jipya la Mungu kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.